Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja na ambaye pia anawania uwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AU, kulingana na Raila Amolo Odinga amefichua ukweli wa mambo akisema kwamba yeye atakubali matokeo endapo ataweza kushindwa kwenye uchaguzi huo. Kulingana na Raila Amolo Odinga anasema kwamba ataweza kukubali matokeo wakati ambapo kura zitakuwa zinapigwa za kuweza kumteua yule ambaye atakuwa ni mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AU. Na Raila Amolo Odinga amesema kwamba yeye atakubali matokeo endapo ataweza kushindwa. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na kuhusiana na taarifa hii, ambapo kwa mara ya kwanza Raila Amolo Odinga amefichua ukweli wa mambo kwamba atakubali matokeo. Na wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa na pia wa Kenya wanasema kwamba mbona Raila ameamua kuingiza uoga mapema, ambapo anasema kwamba atakubali endapo ataweza kushindwa. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga ataweza kuchukua nafasi hiyo, ama unafikiria kwamba hii ni ya maneno yake ya kwanza kusema kwamba huenda akakubali matokeo ni ishara kwamba huenda akashindwa? Ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa na pia taarifa ambazo tumekuwa tukifuatilia kwa ukaribu ni kwamba sasa kuna baadhi ya mapendekezo ama visingiti na maagizo ambayo yameweza kutolewa na sheria ambazo zimeweza kuwekwa kwamba huenda Raila Amolo Odinga zikaweza kumweka nje kuweza kuwania nafasi hiyo, ambapo kuna masharti ambayo yameweza kutungwa na Muungano wa Afrika AU wa kuweza kumpata yule ambaye ataweza kuchukua nafasi hiyo. Na kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba taifa ambalo liko na nafasi nzuri ya kuweza kuwasilisha yule ambaye anaweza chukua nafasi hiyo ni taifa la Tanzania. Hayo ni kulingana na sheria za Tume ya Muungano wa Afrika AU. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.